Na tukielekea kule Lamu, watu watano wanaodaiwa kuhusika katika mauaji ya watu sita hapo jana eneo la Widhu, kaunti ya Lamu wamekamatwa. Hayo yanajiri huku mtu mmoja akiuawa katika kisa kipya cha uvamizi eneo la Hindi, kaunti hiyo hiyo ya Lamu, na kupelekea idadi ya waliouawa kutokea jana kufika 7. Na kama anavyotuarifu Fatma Bugu, serikali kuu sasa inasema ripoti za ujasusi zimepuuzilia mbali madai kwamba wahusika wa fujo hizo ni Al-Shabaab.
Wakazi wa vijiji vya Hindi kaunti ya Lamu waliamkia ripoti za mauaji mengine yaliyochukua uhai wa mtu mmoja siku moja tu baada ya watu 6 kuuawa kijijini Widhu.
Jana usiku kitu saa 2:30 ndo wale majamaa waliingia. Walipoingia walianza kubisha, kuita huku kwa nyumba kubwa. Sasa walipogonga mlango wa kwangu ndo wakanikuta niko chini ya uvungu wa kitanda, wakanitoa. Ile kunitoa, harakati ya kunivuta wanilete nje katikati, ndo mimi niliweza kuvua ile shati na kupotea.
Na bibi sijui alilala wapi, watoto sijui alilala wapi. Nikija asubuhi nikapata nyumba yangu mpaka watoto waendi shule, vitabu, uniform zote zimechomwa. Nyumba kabisa iko pale, utaenda kumiona imechomwa, hakuna kitu kimebaki huko ndani. Asubuhi ni harakati ya kutafuta watoto, bibi, lakini Mungu akasaidia, nikaona watoto na bibi naye akatokea, nikajua Mungu amesaidia. Lakini
Kudhibiti hali kabla ya maji kuzidi unga.
Masikitiko makubwa kwamba kwa wakati kama huu, wakati mwaka unaanza, tunaanza kwa majonzi, na nimekubaliana na komanda kwamba achukue hatua,
Ranchi ya Amu eneo hilo haikusazwa, mali ya thamani kubwa likiwemo gari ilichomwa na wavamizi. Kulingana na kamanda wa Lamu Moses Muriithi, washukiwa 5 wamekamatwa kufuatia shambulizi hilo. Hata hivyo, maafisa wa polisi wangali wanajizatiti kuwasaka wanaotekeleza mauaji hayo.
kwa sababu wale ambao walifanya hiki kitendo wanajulikana, na wale ambao hawajatajwa watatajwa na wananchi. Nawaomba wataje, tutawakamata kuanzia saa hii.
Aidha, serikali imekanusha dhana kuwa visa hivyo ni vitendo vya kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Kulingana na ripoti za ujasusi kutoka idara ya ujasusi NIS, mzozo huu unatokana na bugdha za umiliki wa mashamba.
Hata kama niko kwa shamba lako unaniua kwa nini? Hata kama niko kwako unaniua kwa nini? Si polisi wako? Nenda unishtaki kwamba huyu mtu ametrespass, nipelekwe kotini nani, lakini unaanza kuniua kwa nini?
Kweli sisi tuko na matatizo na squatters, lakini matatizo yetu na squatters, sisi tunaenda makotini na kuna makesi kadhaa makotini naendelea. Sisi hatujakosa kuwa binadamu kiasi ya kwenda kuua watu wala kuchinja watu bwana. Na tafadhali mimi naomba serikali, naomba hii mambo ya assumption, kitu moja kwa moja kuchukulia assumption kwamba sisi tumeua, hiyo inatusumbua roho sana.
Mbali na suala la umiliki wa ardhi, NIS imedokeza kuwa ipo njama ya kisiasa
Usiku kitu saa 2:30 ndo wale majamaa waliingia. Walipoingia walianza kubisha, kuita huku kwa nyumba kubwa. Sasa walipogonga mlango wa kwangu ndo wakanikuta niko chini ya uvungu wa kitanda, wakanitoa. Ile kunitoa, harakati ya kunivuta wanilete nje katikati, ndo mimi niliweza kuvua ile shati na kupotea.
kutoka kwa wenye nia kutatiza uandikishaji wa wapiga kura unaoanza Februari. Serikali imepanga kuanzisha operesheni inayohusisha vitengo mbalimbali vya usalama kuanzia leo usiku kurejesha utulivu Lamu. Kadhalika, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i anatarajiwa kufika kaunti hiyo wakati wowote kutoa amri ya serikali. Fatma Bugu, NTV.